E bwana, mambo vipi? Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Moja kwa moja, VITA VYA ISRAEL NA GAZA. Netanyahu aamuru wanajeshi kuwaondoa raia huko Rafah. Mwana wakazi wa Gaza wala chakula cha mifugo ili kujinusuru na njaa. Watu wanaoishi katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza wameiambia BBC kwamba watoto wanakosa chakula kwa siku kadhaa sasa, huku misafara ya misaada ikizidi kunyimwa vibali vya kuingia. Baadhi ya wakazi wameamua kusaga chakula cha mifugo kuwa ugali ili kuishi, lakini hata akiba ya nafaka hizo sasa imepungua, wamesema hivyo. Watu pia wameeleza kuwa wanachimba chini kwenye udongo ili kupata mabomba ya maji ya kunywa na kusafishia. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba utapiamlo mkali miongoni mwa watoto wadogo kaskazini umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, huko juu ya asilimia 15. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA linasema zaidi ya nusu ya misheni ya misaada kaskazini mwa Gaza ilinyimwa kufikia mwezi uliopita na kwamba kuna ongezeko la kuingiliwa na wanajeshi wa Israeli kuhusu jinsi na wapi misaada itatolewa. Inasema watu wanakadiriwa kuishi katika maeneo ya kaskazini kwa kiasi kikubwa wamekatishwa msaada na wanakabiliwa na hatari kubwa ya njaa. Msemaji wa shirika la kijeshi la Israeli lililopewa jukumu la kuratibu upatikanaji wa misaada huko Gaza alisema katika kikao kifupi cha mwezi uliopita kwamba hakuna njaa katika Gaza. BBC ilizungumza na watu watatu wanaoishi katika jiji la Gaza na Beit Lahia na kutazama video za mahojiano yaliyorekodiwa na wanahabari wa huko Jabalia. Mahamudi Shalabi, mfanyakazi wa eneo la misaada ya matibabu huko Beit Lahia, alisema watu wamekuwa wakisaga nafaka zilizotumika kwa chakula cha mifugo kuwa unga, lakini hata hivyo sasa inaisha. Umeona kwa nini Israeli inataka udhibiti wa eneo la mpaka wa Gaza na Misri? E bwana, haya ndo yanayojiri katika miji hiyo na majiji hayo bwana. Kwa hiyo vita inaendelea huko. Kwa taarifa nyingine zaidi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele ili kupata habari nyingine zaidi. Mimi naitwa Wizo Watu na hii ni Ambwene Online TV.